Tualike John mnywe supu na nyinyi kila siku. Kila siku. So fair.
Kwa hiyo nyewe unafikiri bado Bado sana.
Bado. Bado.
Wapi mnakwama? Wapi mnakwama?
Kwenye maandalizi ya timu. Maandalizi ya timu bado hatuwezi kuchukua. Unajua unachukua wachezaji angalia kama Kijiri. Kijiri mwenyewe hana match fitness. Unaenda kumweka kwenye dabi yenye pressure kama ile. Ana match fitness anachezaga yule?
Kwa hiyo bado sana.
Bado Kijiri hana match fitness, hakupaswa acheze mchezo mgumu kama ule. Hata kama Kapombe alionekana amechoka angekomalia naye huyo huyo. Haya, Kapombe yuko ndani, umeleta Kijiri. Mohamed Hussein aliumia au alimtoa? Mimi hata sikufuatilia zile sabu zake.
Kwa mpira uliangalia hujaangalia?
Niliangalia sasa sehemu niliokaa mwanangu, kuna vibe sana. Baadhi ya maamuzi uyaoni.
Haya, vipi mchezaji gani jana alikuvutia?
Wa timu gani?
Timu yoyote tu, hata timu yenu.
Kikosi kizima cha Yanga kimecheza vizuri. Kianza kummention mmoja mmoja, Baka, Dickson Job jana, The Shark. Kakaa na Ateba, kaambia Ateba wewe leo hapo furukuti. Kapiga moja tu ile offside. Bila ile offside Diarra kucheza ile hajapata nyingine Ateba.
Ila ule usajili wenu wa Ateba vipi?
Ateba forward mzuri.
Mzuri.
Sema kutana na mabeki imara.
Nilimwona jana alikuwa na hama mara anakimbilia kwa Jobu, mara
Yaani kila anapoenda anapelekewa moto, akienda kwa Jobu moto, akienda kwa Baka moto, akisimama kati anakutana na Khalid Aucho moto. Kwa hiyo issue ilikuwa ngumu kwa upande wake kwa kweli.
Unaongeleaje kuhusu zile penalti ambazo hamkupewa upande wenu?
Zile penalti ambazo tunasemekana hatukupewa, Kibu alikuwa anafanya makosa before. Kibu alikuwa anajiangusha angusha kabla. Maana na ile pale katika mpira refa akagundua kwamba ile ni game plan ya mchezaji. Kwa hiyo alipaswa akaze. Kama Kibu angekaza huenda kuna foul moja refa angeitakata. Lakini ya kwanza umejiangusha, ya pili umejiangusha, ya tatu, ya nne umechezwa foul, refa anafunika hapo. Sasa najua ndo tabia yako. Kwa ni uzembe wetu wenyewe.
Unafikiri ile mashine ya kuongea inabudi kuanza upya ama bado anastahili?
Ahmed Ally inabidi apunguze sifa kwa wachezaji, kuwapamba pamba wachezaji. Wale ni wachezaji wana viwango vizuri. Sifa brother always inakuwa. Kwa henga waliwahi kusema mgema ukimsifu tembo ulitia maji. Mgema ukimsifu, unajua za tembo ulijui, tembo ni pombe ya mnazi. Kwamba sasa yule anaitengeneza ukimsifia sana ile pombe anaongeza maji. Ndio yale ya Musa Kamara jana. Tumemsifu ni mchezaji mzuri, tembo kalitia maji.
Akabwaga.
Akabwaga manyanga.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa viongozi wako wa klabu ya Simba?
Waongee vizuri na msemaji, timu ipo, msemaji anatuangusha. Msemaji anawapamba sana Musa Pin Pin Kamara, mara utaambiwa sijui nani, mara utaambiwa sijui kuna mdaka sijui nani Spider-Man, sijui utaambiwa kuna nani, mambo kibao. Kaka. Bana nimekuja na mkate kwenye supu.
Unaongeleaje mkate huo mkate?
Aongee mwenyewe.
Aongee mwenyewe mkate. Haya, msemaji anakuambia ongee mwenyewe kuhusu mkate.
Mkate wangu bwana.
Haya bana, mimi nikushukuru bwana MCHOME.
Pamoja sana. Haya.